بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma ba'd, ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, kumtakia ziada sala salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na katika darasa yetu ya kitabu cha Sharh Usul Thalatha, na bado tunaangalia hawa watu wanaodai kujua ghaibu, kwamba mtu anayedai madai ya ghaibu kwamba yeye ni amemkadhibisha Allah, amemfanya Allah amesema alichokisema sio sahihi. Na anasema shekhe katika maelezo yake, anaendelea anasema, wanaqulu lihaulai, na tunasema kuwaambia hawa wanaodai madai ya uongo ya kwamba wanajua ghaibu, kaifa yumkin an ta'lamu alghaiba, vipi itawezekana nyinyi mjue mambo yaliyojificha? Wa nabii sallallahu alaihi wasallam la ya'lamu alghaiba, na mtume sallallahu alaihi wasallam yeye hajui mambo yaliyojificha. Hal antum ashraf, je nyinyi ni watukufu zaidi, amr rasul sallallahu alaihi wasallam, au mtume sallallahu alaihi wasallam? Fa in qalu, ikiwa watajibu nahnu ashrafu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sisi kwamba ni watukufu zaidi kuliko mtume sallallahu alaihi wasallam, kafaru bihadha alqawli, watakuwa wamekufuru kwa kauli hii tu, tayari wameshakufuru, watakuwa makafiri. Wa in qalu, na ikiwa watasema huwa ashraf, yeye ndio mbora zaidi, fanaqul, basi tunasema limadha yuhjabu anhu alghaib, basi kwa nini kiwe kimejificha kwake yeye mambo ya ghaibu, wa antum taalamunahu, nyinyi mkawa mnajua. Maana yake yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam hayajui haya mambo ya ghaibu, halafu nyinyi mnajua, inawezekana vipi? Kwa nyinyi mnakiri yeye ndo bora zaidi na mtukufu zaidi kuliko nyinyi, vipi inawezekana hivyo? Waqad qala Allahu azza wa jalla, na ikamsema Allah azza wa jalla an nafsi, kuhusu nafsi, kajisemea nafsi yake yeye mwenyewe amesema, alimul ghaibi, yeye Allah ndiyo mjuzi wa mambo ya ghaibu, fala yudhhiru ala ghaibihi ahadan, hamdhihirishi mambo yake ya ghaibu yoyote yule, illa man irtadha, isipokuwa yule ambaye atakayemridhia yeye mwenyewe Allah, tena mir rasuli, katika mitume, sio watu wengine wote wale. Fa innahu, basi hakika yake, yasluku min baini yadayhi, anampelekea mbele yake yeye, wa min khalfi, na nyuma yake, rasada, walinzi wa kumlinda yeye asije akafanya makosa. Suratul Jinn ya 26 mpaka 27. Wa hadhihi al-aya thaniya, na hii aya ya pili, tadullu ala kufri man daa ilmu al-ghaib, ambayo inajulisha juu ya ukafiri yule ambaye atakayedai kwamba yeye anajua ghaib, kama hawa mashekhe wa kisufi wanadai hivyo, na wenyewe masufi wanaamini hivyo, makadiria na wengine wanasema kuna baadhi wanajua mambo ya ghaibu katika mashekhe wetu. Niliwahi kuongea na mtu mmoja anasema hivyo, nikamuuliza Allah anasema ma la ya'lamu al-ghaiba fi samawati wal ardh, hawajui ghaibu waliko mbinguni na ardhini illa Allah, isipokuwa Allah. Afu unasema wanajua ghaibu, wanajuaje ghaibu? Yeye basi anauja uja maneno anasema anajua tu, watajuaje? Ina maana wajue ghaibu, ina maana maneno haya Allah ya uongo. Basi ni mradi hali ziko hivyo. Kwa hiyo hii ni aya ya pili ambayo inaonyesha ukafiri wa yule ambaye anayedai mambo ya ghaibu. Waqad amara Allahu ta'ala nabiyahu, na hakika amemwamrisha Allah ta'ala kumwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam an yu'lina lilmalai, awatangazie viumbe, biqaulihi, kwa kauli yake, qul, sema, la aqulu lakum, mimi sisemi kukwambieni nyinyi, indi khazainul ardh, mimi namiliki khazina za khazainullahi, sikwambieni kwamba mimi ninazijua khazina za Allah, wala a'lamu alghaiba, wala sikwambieni kwamba mimi najua mambo ya ghaibu, wala aqulu lakum, na wala sisemi kwambieni nyinyi, inni malaku, kwamba mimi ni malaika, in attabi'u, mimi sifuati, illa ma yuha ilayya, isipokuwa yale ambayo inaletewa wahi kwangu mimi nafunuliwa mimi na Allah, ndio ninayofuata, lakini mimi sio kama najua ghaibu. Surat al-An'am 50. Wa qawluhu, na kauli yake aliposema shekhe, man hakama bighairi ma anzala Allah, na yule ambaye atakayehukumu kwa hukumu ambazo hasizoteremsha Allah. Anasema alhukmu bima anzala Allah, Kuhukumu kwa yale ambayo aliteremsha Allah Taala, min tauhidi rububiyya, ni katika tauhidi ya rububiyya, liannahu tanfidhu lihukmi llahi alladhi huwa muqtadha rububiyyatihi, kwani hii ni kupitisha zile hukumu za Allah ambayo ndio muktadha rububiyatihi, ndio kinachotakiwa na ule ufanyaji wake yeye Allah, hukumu zake zipitishwe zifanywe. Wa kama mulkihi, wa kamali mulkihi, na ndio ukamilifu wa ufalme wake, wa tasarufihi, na ule usarifishaji wake, ni uendeshaji wa mambo, ni kupitisha wewe kupitisha zile hukumu ambazo Allah akataka zifanyike. Walihadha sama Allahu ta'ala almubtadi'ina fi ghairi ma anzala Allah, na hivi ndio amewaita Allah wale ambao almuttabi'un muttabi'ina almatbu'ina, wale wenye kufuata, fi ghairi ma anzala Allahu ta'ala arbaban, amewaita hawa ni arbabu, kwamba na wao ni miungu wa wenye kuumba, limutabi'ihim, kwa wale ambao wanaofuata. Faqala subhanahu, basi amesema Allah subhanahu wa ta'ala, ittakhadhu ahbarahum, wamejifanyia wao wanazuoni wao, waruhbanahum, na wafanya ibada wao, arbaban, kwa ndio marabu, ndio mabwana wao, ndio miungu, min dunillahi, kinyume cha Allah, wal Masih ibn Maryam, na vile vile wamemfanya Masih ibn Maryam. Wama umiru, na wala hakuna kilichoamrishwa, illa liyabudu Allah, isipokuwa wamwabudie Allah, liyabudu ilahan wahida, isipokuwa amwabudie Allah mmoja tu, la ilaha, hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki illa hu, isipokuwa yeye ndiye anayestahili kuabudiwa kwa haki. Ibada za kuabudiwa yeye ndio za haki, na mwingine yote anayeabudiwa ni batili ibada hizo. Subhanahu, ametakasika ya Allah, amma yushrikun, na yale ambayo wamemshirikisha nayo. Allah ametakasika nayo, hahusiani nayo kabisa hayo. Sura Tauba ya 31. Fasama Allahu ta'ala almuttabi'un muttabi'una muttabi'in, Allah basi amewaita wale muttabi'in, wale wenye kufuata, arbaban haithu ja'alu mushri'ina ma Allahi, kiasi wao amewaita wao kwamba nao ni marabu hao, kiasi kwamba wamewafanya wao wanaweka sheria pamoja na Allah, wanayafuata yale ambayo wanataka wao. Kwa hiyo wanawajalia wao kwamba hao wana uwezo kama Allah kufanya sheria, kuweka sheria na wao na kufuatwa. Wasamma almuttabi'ina ubadan, na amewaita hawa wenye kufuata hawa, kuwafuata hawa wenye kufuata, wamewaita wao ni ubadan, ni wenye kuabudu, yani ni waja wao, manake wale wanaoabudu wao. Haithu annahum dhallu lahum, kiasi kwamba wao wamejidhalilisha kwa wao, watauhum, na wakawatii, fi mukhalafati hukmi llahi azza wa jalla, katika kwenda kinyume na hukumu ya Allah azza wa jalla. Waqad qala Adi ibn Hatim, na hakika amesema Adi ibn Hatim huyu li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, innahum lam ya'buduhum, kwamba hakika yao wao hawaabudii wale wanazuoni wao wale wakubwa wao wanaowawekea sheria wakazifuata wale. Faqala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia, bal innahum, akasema bal innahum, akamwambia isipokuwa wao waharamu alaihim alhalal, wamewaharamishia juu yao mambo ya halali, wahallu lahum alharam, na wakahalalishia wao haramu, fattabauhum, basi wakafuata hayo, fatilka ibadatuhum iyahum, basi huko ni kuabudia wao, yani ni ibada zenu kuabudia wao ni huko, na wanaabudia kwa namna hiyo kwamba wanafuata yale ambayo waliwaamrisha, ambao ni wamekatazwa, lakini wameamrisha, wamehalalisha, na yale ambayo yameamrishwa wao wakasema ni haramu, na wao wakatii katika hayo, basi huko kuwatii kwao ni katika ibada zao za kuabudia wao. Mtume swalla sallam kamwambia Adi namna hiyo, baada ya kumwambia hivyo. Angalia katika hadithi ambayo kharajahu, ameisimulia Imam Muslim katika rakamu 3000 Na 95 na katika sakaji amesahihisha Imam Albani katika Sahihu al-Allamat Albani fi sahiha, katika kitabu sahiha raqam 3293. Wa idha fahimta, basi utapofahamu wewe dhalika, kufahamu hayo, fa'lam, basi jua anna man lam yahkum bima anzala Allahu wa arada an yahkuma an yakuna tahakumu ila ghairi Allah, ufahamu kwamba yule ambaye atakuwa hakuhukumu kwa sheria ambazo Allah kateremsha hukumu zile, wa arada an yakuna tahakuma ila ghairi llahi, na akataka kuwa zile hukumu ziwe sio za kumwelekea Allah wa rasuli na mtume wake, basi waradat fihi, zimekuja katika jambo kufanya kama hivyo, ayatun, aya ambayo yanufi al-imani anhu, zenye kukanusha imani kwa mtu huyu, wal ayatu bikufrihi, na wewe zimekuja haya kumkufurisha, wa dhulmihi, na kwamba ni dhalim, wa fusqihi, na ufasiki, kwamba ni mtu fasiki tu atakayefanya hivyo, atakayehukumu kwa hukumu ambazo Allah hakuteremsha. Basi hii anasema viko vigao namna nyingi zipo hizi. Insha Allah taala tutakuja kusoma katika darasa itakayofuata. Leo naktafi bihadha. Anasema fa amma alqismu alawwal, basi insha Allah itakuja kusoma katika darasa itakayofuata biidhnillah tabaraka taala. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.